Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na nina post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kupika maharage ya nazi na pia vitu mbalimbali vya kulia maharage ya nazi ama maharage tu kwa ujumla. Nimeenda sokoni kama mlivyoona hapo, naonyesha ka clip kadogo cha kwenda sokoni nikanunua maharage. Nimenunua maharage kilo 1, kwa hiyo nitachemsha leo kilo 1 ya maharage. Nitaanza kuyachambua vizuri kama mnavyoona huku, naweka upande wa maji, alafu nitayaosha vizuri, nitawekea maji ambayo nitachemshia hayo maharage. Baada ya hapa sasa nitaweka jikoni, na leo nitayachemsha haya maharage kwenye jiko la mkaa. Kama mnavyoona hapo jiko limeshakolea, kwa hiyo nitaweka hiyo sufuria hapo juu, nitaacha yachemke. Nimetumia hii pressure cooker kama mnavyoona hapo. Kwa baada ya muda kama mnavyoona nitatoa niangalie maharage yangu kama yameshaanza kuiva. Kama mnavyoona hapo yameshaanza kuiva vizuri. Kwa nitakachofanya nitatoa hiyo na hicho cha juu pia nitakitoa, nitafunika endelee kuchemka kidogo, huku naendelea kuandaa viungo. Na nitatumia kama hizo hoho mnavyoona hapo, karoti, kitunguu maji, tangawizi kipande kidogo, pamoja na pilipili ya mwendo kasi kwa ajili ya harufu. Baada hapo kama mnavyoona nimeshavikatakata vile viungo vyangu ambavyo tutatumia kwenye kuunga maharage vizuri. Baada hapo tutarudi tena jikoni kuangalia maharage yetu, na kama mnavyoona hapo yanachemka vizuri, yanaendelea kuchemka vizuri. Nitakuangulia ile tangawizi, ni kipande kidogo tu cha tangawizi. Mimi napendelea sana tangawizi na swaumu, lakini leo nilikuwa sina kitunguu swaumu, kwa hiyo nimeweka tu tangawizi, alafu nikaweka na mafuta ya kupikia kama vijiko viwili vya chakula pamoja na chumvi kwa ajili ya ladha, na hii pilipili ya mwendo kasi. Naweka na hizo hoho pamoja na carrot na vitunguu maji. Baada hapo utafunikia vizuri. Kumbuka hii pressure cooker haina ile elastic wala kifuniko cha juu, kwa hiyo haivishi ile sana kwa sababu maharage yameshaiva. Kama mnavyoona hapo, baada ya muda yako vizuri. Nitakachofuata nitaweka nazi. Nimetumia pakti mbili za Azam, nazi zile za Azam za buku nimetumia pakti mbili kwa ajili ya hiyo kilo 1 ya maharage. Kama mnavyoona hapa, nitaacha hii maharage yachemke na nazi kwa muda. Baada ya muda nitayatoa na nitayapakua kwenye bakuli kama mnavyoona hapo. Baada hapo sasa nitaanza kuandaa vitu tofauti, vyakula tofauti vya kulia maharage. Comment hapo chini kitu gani unapenda kulia maharage yako ya nazi. Kama mnavyoona hapa nina mchele ambao nitapikia wali, nina tambi hizo hapo, alafu nina mahindi nitatengenezea makande, na pia nina unga wa ngano huo hapo ambao nitatengenezea chapati za kusukuma. Nitapima mchele wangu, nitatumia kikombe kimoja tu, alafu unga ngano nitatumia kama vikombe vitatu, ni viwili lakini nitaongezea tena, kwa hiyo ni kama vitatu nimetumia. Kwa kama mnavyoona, kwa hiyo nina tambi, unga ngano, mchele pamoja na haya mahindi. Haya ni mahindi ya njano ambayo nimeyanunua tu supermarket, lakini unaweza ukatumia ile mahindi ya kawaida ya makande. Hakikisha tu unayachemsha vizuri mahindi yako.
Manake maharage kama mnavyojua yako tayari pembeni. Baada hapo sasa nitawasha majiko kama mnavyoona hapo, nitaweka sufuria zangu kwa juu, nitaweka na maji. Upande mmoja nitawekea wali, upande mwingine nitawekea tambi. Kwa hiyo hapo utasubiri maji yachemke vizuri. Hapo tena nitaweka tena sufuria nyingine kwa ajili ya yale mahindi ambayo nitatengenezea makande. Yale mahindi ni kama vile yameshachemshwa kidogo, yaani yameshachemshwa lakini nitachemsha tena kidogo hapo jikoni. Baada ya muda kama mnavyoona hapo maji yameshapata moto, nitaweka hiyo tambi. Tambi nimeweka, sijaweka pakti zima, nimeweka kama robo ya hiyo pakti. Nitafunua tena huku upande wa wali, nitaweka chumvi kidogo, nitaweka na mafuta, nitaweka na iliki, mbegu moja ya iliki, afu nitaweka na ule wali mchele. Alafu nitafunikia vizuri, nitarudi kwenye tambi. Kama mnavyoona tambi zimesha zote zinachemka na maji. Alafu sasa kwenye mahindi nitaweka ni kikombe kimoja cha hayo mahindi. Ni mahindi ya njano haya, lakini sio lazima kutumia mahindi ya njano, unaweza kutumia mahindi yetu ya kawaida tu. Kama mnavyoona kila kitu kinaendelea kuwa tayari. Kinachofuata nitachuja hizo tambi kwa sababu zimeshaiva vizuri, akisha zivi sana kidogo tu nitazichuja. Alafu kwenye hiyo sufuria ya tambi nitaweka mafuta kidogo. Nitazipika hizi tambi tu kama yani kama wali fulani hivi. Baada ya hapo mafuta yakishapata moto nitaweka tambi, mtaona kama mnavyoona huku upande wali wangu unaendelea kukauka. Kwa hapo nimepunguza moto. Nitaweka tambi sasa kwenye mafuta vizuri, nitaikaanga vizuri na mafuta kama mnavyoona, nitaongezea na kachumvi kidogo. Hizi tambi sio za sukari. Kama unataka uone video ya tambi za sukari, nitawekeni linki hapo juu, unaweza ukaibonyeza ukaenda kuangalia namna ya kutengeneza tambi za sukari. Baada hapo nimeweka hoho. Hizi ni hoho sio nyekundu kama ninavyoweka kila siku. Hizi ni hoho za kijani ambazo zimekuwa nyekundu, zinakuwa zinauzwa sokoni. Mimi naonaga wamama wanazika pembeni, wanauza bei rahisi. Kwa hiyo nachukuaga pia naendelea nachanganyia pia kwenye chakula hivyo. Nimeweka na zabibu kavu kama mnavyoona hapo kwenye hizi tambi. Alafu unaweza kuongezea maji kidogo ili zisishike chini. Kama mnavyoona hapo tambi sasa ziko tayari. Kwa tambi zetu ziko tayari, tutaenda kwenye mahindi. Mahindi yako tayari. Nitakachofanya, jiko likiwa liko na moto wa chini, nitaongezea tena vikombe kama viwili vya maharage kwa sababu mahindi yako tayari na maharage yako tayari, kwa hiyo nitavichanganyia tu kwa pamoja. Baada hapo nitaweka kachumvi kidogo, nitachanganya, kisha unaonja chumvi yako kabla ya kuweka chumvi kwa sababu maharage tulishawekea chumvi. Baada ya hapo nitageuza wali wangu, na kama mnavyoona wali sasa uko tayari. Kwa hiyo wali uko tayari, tambi ziko tayari na makande yako tayari. Kama mnavyoona hapo uko vizuri. Kama umelike video hii mpaka hapa, please usisahau bonyeza hiyo like button hapo pembeni, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos na ni kila wiki. Kama unavyoona hapo chakula chetu viko tayari, kimebaki kimoja tu ambayo ni chapati. Nitawatengenezeni chapati hapa, mtaona fasta fasta, lakini na video ya namna ya kupika chapati in detail ambao nitaweka link hapo juu, unaweza kwenda kuangalia. Nimeweka unga ngano hapo, nimeweka chumvi, sukari, nimeweka na mafuta, nitachanganya vizuri na nitakanda na maji ya vuguvugu.
Utakuwa unaweka maji kidogo kidogo, unachanganya, unaweka tena kidogo, usiweke maji mengi yasije yakazidi sana. Baada ya hapo nitaugawa tu kwa kama vidonge vidogodogo vitatu. Alafu comment hapo chini kama unataka kwamba nirudie tena video ya chapati, ya namna ya kupika chapati. Kama mnataka nirudie nitengeneze tena video nyingine, comment hapo chini. Baada hapo kama mnavyoona hapa nitasukuma, nitapaka mafuta alafu nitaziviringita. Kama mnavyoona hapo tayari nitaanza sasa kuzisukuma na kuchoma. Utajitahidi kuziacha hata kama una haraka sana hata dakika 5 hivi. Ukizifunikia pale vizuri zina lainika, utakuwa na chapati laini. Kwa hiyo dakika 5 afu utaanza kuchoma chapati zako. Lakini kama una muda unaweza ukaziacha hata kwa dakika 20. Still kama umefika mpaka hapa katika video hii, asante sana, na ningependa usubscribe kama hujasubscribe bado, na pia kama umependa video hii na idea hii ya vitu tofauti vya kulia maharage, usisahau like video hii. Kama mnavyoona hapo sasa ninaanza kupakua, tutaanza kupakua makande yetu, githeri yetu, pure. Comment hapo chini unahitaji makande kwenu, yani kwenye kilugha chenu ama kwenu. Sisi tunaita makande na pure sana sana. Baada hapo nitaweka na tambi hapo na nitaweka maharage pia kwa juu hapo kwenye tambi. Tambi za maharage ni tamu sana. Jaribu utaniambia. Baada ya hapo tutakuwa tuko kwenye wali. Nitaweka tena wali wa maharage. Kila mtu nadhani anajua ubwabwa wa maharage ambavyo ulivyo mtamu. Ukipata na kipande cha parachichi hapo pembeni. Baada hapo tunamalizia na chapati zetu za maharage hivi kama mnavyoona, nazo nitazimwagia kama maharage hapo. Unakuwa msosi wetu uko tayari. Sasa kama mnavyoona maharage mengine pia yamebaki. Umeona chakula kama mnavyoona viko tayari na maharage yamebaki pembeni. Kinachofuata nitaweka ya maharage kwenye makontena hayo hapo, alafu nitaacha yapoe. Ikishapoa kabisa nitafunika makontena, nitayaweka kwenye freezer. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na kama haujanifollow Instagram, tafadhali ni follow @Ika Malle. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.